Wamekuja kuisapoti nchi yao, wamekuja kusapoti taifa lao.
20 na
Hili ni taifa letu sisi hapa wa Tanzania.
Mbona hata mama alitoa dege
Ikaenda wapi?
Kongo
Kwenye mechi gani?
Na Kongo
Kaka, sikiliza, hiyo ndege ilimpeleka nani?
mashabiki wa Tanzania.
Wapi? Sikiza nikwambie ndugu yangu, hii nchi imegawanyika kwenye vitu tofauti tofauti. Huu mpira una watu wake wa mpira. Usituchukulie msanii wa Bongo Movie ukatuletea kwenye mpira. Msanii ambaye hata kukaa kwenye sehemu ya kuleta hamasa hawezi. Hii nchi, hawa kina Kisugu, hawa kina Mzalamu, hawa kina Pasimilioni, hawa mashabiki wa Simba na Yanga na Azam na timu zote za ligi kuu, ndio watu wenye mpira wao katika hii nchi. Lazima akapigwa.
Kisugu alienda lakini
Unajua kama Kisugu kapigwa? Kisugu amepigwa Kongo sasa nakwambia. Kisugu kapigwa, mama yangu mwanamke, Kisugu kapigwa Kongo. Sisi hatuwezi kuvumilia nchi yetu sisi. Tunafungwa kwenye nchi yetu, tunafanyiwa fujo kwenye nchi yetu na bado tunaendelea kuchekelea. Kwa staili hii tutaendelea kuonekana sisi ni kichwa cha mwenda wazimu kila siku. Hili ni taifa kaka, taifa linauma. Bro, kuna watu mataifa yao yapo huko na wanayakimbia. Hii ni nchi kaka, yani usichukulie poa. Nchi ni sawa na mama kaka.
sema Wakongo wamejaa.
Hii ni ardhi. Usiseme wamejaa. Na ile ndio maana halisi ya kuipambania nchi. Achana na swala linaitwa taifa kaka. Taifa ni kitu kingine tofauti. Tupo kwenye huo usimba na uyanga. Linapokuja swala la taifa, tunapambania taifa letu. Tunaonekana kila siku sisi ni kichwa cha mwenda wazimu. Lazima tupambane. Sijui unanielewa vizuri. Leo tumefungwa magoli dakika za mwishoni kabisa. Hata walimu wetu. Kwani
Bado Alisalma iliokoa moja, ilibidi iende ile.
kaka, tuna safari ndefu na hii taifa. Hususan kwenye sekta ya michezo, tuna safari ndefu vibaya mno. Yaani tuna safari ndefu. Leo Wakongo wameruhusiwa kuingia pale VIPB, wakafanya na fujo, wakapiga na ngoma, wakashangilia na wakatupiga. Unaelewa?
Hapa hapa Benjamin Mkapa.
Mimi nimetoka nimeshika viatu mkononi. Wewe vitu sio kaka. Wameingia VIPB, kitu ambacho ukikiona ambacho kimefanyika na Mtanzania ni kitu ambacho huwezi kukiona. Huwezi kuona watu wa hamasa wanakaribishwa pale VIPB. Huwezi. Linapokuja swala la taifa lazima tupambanie taifa kwa namna yoyote kaka, kwa jasho na damu.
Sisi ni wakarimu.
Kwa karimu kwenye kitu gani?
Sisi ni wakarimu.
Nisikilize. Kisugu ameenda kule amefumuliwa. Hajasema tu, mimi amenionyesha clip na nimeiona. Amepigwa na Wakongo. Hatusemi tunahamasisha vita uwanjani, lakini hili ni taifa letu sisi, tunapaswa kufanya tunachojisikia kukifanya kwenye nchi yetu sisi, tusivunje tu amani ya nchi, lakini tunapaswa kupambana. Tuonyeshe kwamba tuko kwenye nchi yetu. Sisi leo tumeonekana wageni. Mama yangu hapa tumeonekana sisi ndio. Yaani mtu akija ambaye hajui Kongo na Tanzania, mtu ambaye hajui Kongo na Tanzania akifika hapo anajua sisi ndio wa Kongo, wale wanaoshangilia ndio wa Tanzania.
Nyinyi tunapoaga majukwaani.
Usiseme tunapoa kaka. Watu wa hamasa wamewekwa juani kule. Wakongo wameingia VIPB wanafanya fujo.
Ile ilikuwaje ile VIPB ya Tanzania huku kwenye nini? Kwenye upepo upepo, kwenye kivuli walikaa Wakongo afu wa Tanzania wakaenda kukaa.
Sio walikaa tu, walikaa na fujo wakafanya. Sio tu walikaa. Sijui umeelewa. Hivi ifike wakati tunapokuja swala la nchi, watu waache sisi wananchi tupambanie hili taifa. Hili ni taifa kaka. Taifa linauma bro. Asikwambe. Ndio maana watu wengi wanachukia hii timu ya taifa. Kwa sababu watu wengi hawajui umuhimu na thamani ya taifa kaka. Ndio maana watu wengi hawaji. Haya, leo unaenda kunichukulia msanii wa Bongo Movie anaenda kunihamasisha. Mtu wa mpira wapo, wakina Akilimali Makame watu wa mpira wapo, wakina Mwalimu Yanga watu wa mpira wapo, wakina Kisugu watu wa mpira wapo. Wapeni watu wa mpira shughuli zao wazifanye. Kama tunaweza kujaza uwanja kwenye Simba na Yanga, tunashindwaje kujaza kwenye taifa kaka? Vuta picha, hii mechi ni bure. Hii mechi ni bure.
Tiketi 20,000 mama
Hii mechi ni bure kaka, na watu hawajakuja. Lazima shirikisho la mpira wa Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi waangalie.
na wanafunzi walikuwa wengi.
Kuna vitu haviko sawa bro. Hili ni taifa, hatuwezi kila siku tukavumilia tunapigwa kwenye nchi yetu, tunadhalilishwa kwenye nchi yetu. Yaani ili iweje? Kwa nini tukienda huko Kongo, huko sijui ni Kongo, sijui ni Malawi, kwa nini nchi isitoe ndege tukaenda? Ndege tunazo.
Mama alitoa dege Kongo.
Ikaenda wapi? Aya, ikaenda Kongo. Aya, sawa. Okay, sawa. Ikaenda Kongo. Angalia hizi basi zimetua hapa kaka. Okay, hatutaki. Nisikilize. Hatutaki hizo ndege, tutamaliza mafuta. Hatutaki ndege, tutamaliza mafuta. Tupeni hao mabasi. Twende. Unapeleka watu wawili kwenye nani? Au wakifika wanafumuliwa mabuti na hamna mtu wa kuwatetea. Leo inabidi wajifunze. Taifa hili inabidi lijifunze kwa Wakongo. Wametuonyesha namna gani taifa linatakiwa lipambaniwe. Wakongo wametoka na magari kibao, wamekuja kupambania nani ya taifa lao. Sisi hapo tulikuwa tunaonekana kama sisi ndio Wakongo, wao ndio Watanzania.
Hatuwezi tukavumilia kwenda na taifa la namna hii. Taifa linauma kaka. Kama hujui thamani ya taifa huwezi kuelewa ninachokiongea. Yaani huwezi bro. Kwa hiyo binafsi mimi nimeumia, japokuwa tuna mechi mbili mkononi. Hizi mechi kaka, kama mtu anaweza kuroga, akaloge.
Sio huko Simba na Yanga ndio wanashikia wataalamu hao.
Basi kama ni hivyo wajitokeze, Simba na Yanga wajitokeze, si ndio maana ya taifa kaka.
Ndio wachezaji wanatoka huku na huku.
Wajitokeze, wakae pamoja, tuzungumze, huyo mganga tumjue. Hatuwezi kuvumilia sisi, haiwezekani tunafungwa sisi hapo kila siku. Yaani tunaonekana sisi ni kichwa cha mwenda wazimu. Na ninakwambia kuna watu ni Watanzania na wamefurahia matokeo. Ona hii nchi ilivyokuwa ya ajabu. Na kuna watu ni Watanzania wamekuja uwanjani wamevaa jezi ya Kongo. Sijui unanielewa? Tuna elimu kubwa ambayo watu wanapaswa kufahamu namna ya wajue namna ya uzalendo na namna ya kuheshimu nchi, namna ya kuithamini na kuipambania. Nchi inauma kaka.
UBA TV, excellence is our signature.